Dereva.
Wilberforce Tuvei ni mmoja wa wale ambao wamejitoza kwa uwanja kuwania kiti hicho baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Malulu Injendi, huku akiahidi kushinikiza serikali kuhakikisha inatekeleza ahadi zake za maendeleo kwa wakazi wa Malava, ikiwemo usambazaji wa stima, barabara pamoja na miundo misingi katika sekta ya elimu.
Mimi vijana wenzangu nawashukuru na nataka kusema hivi. Uongozi ni uwajibikaji. Uongozi ni uwajibikaji. Serikali imeweka pesa katika kitu inaitwa last mile ya connection ya stima. Na kwa sababu serikali imeweka pesa, ningependa kuomba nipate nafasi ya kuingia kule bunge nitetee watu wetu wakuwe connected to the national grid.
Tuvei amekuzia pia suala la kilimo cha miwa na uimarishaji wa sekta ya sukari nchini ambayo ndiyo kitega uchumi kwa wakazi wa eneo bunge la Malava, na kutaka rais kuhakikisha ahadi yake ya kupeana bonus kwa wakulima wa miwa inatekelezwa.
Mambo ingine ambayo nimeona serikali imeweka na lazima tupigane kama watu wa Malava ni mambo ya fertilizer subsidy ambayo imewekwa kwa bajeti iliyosomwa. Hiyo bajeti inasema kuwa pesa zimeongezwa kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mbegu ya kupanda bei nafuu ndio waweze kupanda. Tukipanda chakula bado napata chakula na bado sisi ni wapandaji wa miwa. Tunaomba pia serikali tukikuja pamoja kama watu wa Malava na through mimi ambaye nitakuwa mbunge wao waweze kusaidia wakulima wetu. Nimeona rais juzi ameongea mambo ya bonus. Tunataka kuona wakulima wote wakibenefit kutokana na bonus ya miwa. Tunataka kuona ile masharti rais alitoa ya kusema kuwa wakulima wanalipwa within one week ikianza kufanyika Malava, ndio watu wetu wapate manufaa na wakuwe na moyo wa kupanda miwa.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.